Bwana, big news ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize ambako kwa sasa anafanya show zake katika kila mkoa. Lengo kubwa ni kuweza kusambaza upendo na mashabiki zake ambao wanamsupport katika mziki wake ambao anaufanya wa Kibongo Flava. Lakini kuna jambo ambalo limezuka katika mtandao wa kijamii linalomhusu mtu mzima Harmonize pamoja na aliyekuwa mzazi mwenzake Mama Nana Shamte, ambako ameamua kuchafukwa na kuweza kusema ya moyoni katika ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe kwamba Harmonize kwa sasa yuko katika mahusiano na mwanadada Kajala, mwanadada wa Bongo Movie ambako amecheza movie mbalimbali. Kuna movie ambayo inafahamika kwa jina la Wake Up, naye pia alikuwa umo, alionyesha unyama wake. Sasa kwa sasa hivi yuko katika mahusiano na mtu mzima Harmonize Konde Boy, na Harmonize ameamua kutangaza mahusiano yake live, maana mwanzo mashabiki wengi walikuwa wakihisi kwamba huenda ikawa mtu mzima Harmonize anamtaka kimapenzi dada Kajala, lakini bado hajaamua kuweka wazi kwa Kajala. Lakini ukweli ni kwamba Harmonize ameshaweka wazi kwa Kajala na wameshaelewana, na kwa sasa hivi katika hatua hizo ambazo mtu mzima Harmonize anazipiga yuko pamoja na Kajala na mtoto wake Zuu, lakini pia Kajala ameamua kusafiri na mwanae, nikiwa namzungumzia Paulina, na walienda katika sehemu mbalimbali, na ikumbukwe kwamba show ambayo aliweza kupiga ya mwisho alikuwa pale Mwanza na aliweza kuperform vizuri na kufanya mambo mengi zaidi. Lakini tulikuwa tunasubiria vithibitisho vya kuweza kuona kwamba ni kweli mtu mzima Harmonize yuko katika mahusiano na mwanadada Kajala, maana hatukuweza kuona picha yoyote ikipostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, otherwise na wa Kajala pia. Lakini juzi jana tuliona picha Harmonize akiweza kuiposti akiwa na Kajala, lakini Kajala alidesign fulani kama amemshika mtoto Zue. Bwana, picha ile bwana huenda ikawa ndio imeanzisha mjadala mkubwa katika mtandao wa YouTube pamoja na mitandao mingine kuhusiana na mwanadada Nana Shamte. Mtu mzima Harmonize aliwahi kutangaza kuwa yuko kimahusiano na mwanadada Nana Shamte na kufanikiwa kuweza kupata mtoto, na ni habari ambayo ili trending sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi waliweza kuizungumzia na kuweza kuidisi, na ilikaa sana katika midomo ya Watanzania kuhusiana na swala hilo. Lakini sasa hapa katikati tukaona ukimya mwingi, lakini pia Harmonize aliweza kuweza kumfanyia mambo mengi mtoto wake, aza kumpeleka shopping mbalimbali na kuweza kumnunulia vitu ambavyo vingeweza kuweza kumpa furaha mtoto huyo. Lakini pia kuna habari zili trending kwamba huenda ikawa Harmonize anaishi na mwanadada Nana Shamte, lakini hapa katikati tukaona ukimya mwingi na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa kwamba ni ukweli ni kwamba Harmonize na mwanadada Nana Shamte kilichobakia ni kuweza kulea mtoto wao tu, na kilichofuata ni kwamba Harmonize katika hatua zake alizokuwa anazifanya aliamua kuweza kusafiri na mtoto wake Zuu kwenda naye kufanya show mbalimbali, lakini kuweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yeye pamoja na mwanadada Kajala, na Kajala design fulani kama amemshika mtoto vile. Picha ile bwana imeweza kumfikia mwanadada Nana Shamte na kuweza kusema ya kwake ya moyoni katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika waraka ambao pengine huu waraka kama umeweza kukufikia wewe msikilizaji, unaweza design fulani ukasikitika, lakini pia wengi wameweza kuudisi mbalimbali. Tukizungumza katika waraka huu ambao aliweza kuandika mwanadada Nana Shamte, alisema kwamba alianza kwa kuweza kusema kwamba jamani, kama kuna mamlaka inayoweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu, naomba mnisaidie. Wakili yoyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea naye sana, nimechoka, nimejaribu sana, vikimuuma ananiblock. Naomba tu mnisaidie, tukubaliane jinsi ya kuweza kumlea mtoto huyo. Naona kwa mazungumzo imeshindikana, ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana. Nilihisi haya yangeweza kutokea tu, wanangu ni mdogo sana sana. Baba Zuu akamtagi design fulani, akaandika akamtagi Harmonize TZ, akasema anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na si haya. Nimekaa nawaza mtoto wangu huko, mnajua chakula chake, mnajua hata hata anakula chakula gani, anapenda chakula gani.
Pampazi mmebeba, naumia sana mwanangu kwa haya anayopitia. Kama mwanzo alirudi na dawa hazijafunguliwa, alikula nini sijui. Akaja tena akasema hakuna mtu anakataliwa kumchukua mtoto, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo hivi alishindwa nini kumbeba na dada na badala yake anayemjua vizuri mtoto huyo Baba Zuu, akamtaji pale Harmonize. Nafikiri kamzungumzia dada mfanyakazi hapa, ndicho ambacho aliweza kukizungumzia. Lakini pia akaja akamtagi Kajala na kusema kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako, wewe una mtoto, unajua uchungu wa mtoto, wewe ungekubali mtoto wako mdogo akashikwe shikwe mikono ovyo na wanawake tofauti tofauti, anaweza mruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemjua vizuri? Kajala, unaweza mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila ya kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali. Kajala, unampenda mwanaume unashindwa mpenda mtoto. Nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawe mshauri mzuri wa mwanaume wako. Jamani, naombeni msaada wenu, kama kuna mamlaka inaweza mweka chini huyu mkaka. Akamtagi Harmonize na ikamwambia thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa. Mie nimeongea imeshindikana, naona kila sehemu nilizoenda ni kama wanamuonga, sijui ni kama wanamuogopa, sijui unawahongaga, unajua wewe. Hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Nana Shamte ameamua kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Alisema kwamba anachotakiwa kwamba yeye angefurahi na nafsi yake kwamba mtoto angeondoka, lakini angeondoka na mdada wa kazi, nafikiri amemzungumzia, ambaye anaweza kumlea mtoto huyo nyumbani muda wote. Lakini pia amesema kwamba kuna wakati aliweza kuondoka Harmonize pamoja na mtoto na akarudi dawa hazijafunguliwa, ingali mtoto yule alikuwa anaumwa na aliondoka na joto kali design fulani kama homa ilimpanda, lakini ameshindwa kuweza kumpa dawa ambazo walikubaliana wampe. Lakini pia hakuweza kuacha kumshushia dongo mwanadada Kajala na kusema kwamba alitegemea kwamba Kajala ni mwanamke ambaye pia alipitia uchungu wa reba na pengine angemshauri Harmonize kuhusiana na mtoto yule kuondoka naye, wangeondoka naye sawa, lakini angeondoka hata na mdada wa kazi, ili mradi naye pia mdada wa kazi kwa kutokana yeye anamfahamu vizuri Zuu nini anapenda na vitu kaa hivyo, lakini pia imeshindikana, ameamua kuondoka naye yeye kama yeye pamoja na Kajala pamoja na Paulina, na hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Nana Shamte amezungumza. Bwana, sasa swala hili liliweza kuwafikia mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Nana Shamte ni kuhusiana na swala hili, na wameweza kudisi na kuweza kujibu. Wengine walisema kwamba huenda ikawa ni wivu baada ya Harmonize kuweza kuposti picha amemshikilia Kajala na design kama hivyo. Lakini pia kuna wengine wamesema kwamba atulize moyo, aache pressure na kuendelea kufanya mambo mengine ya kuweza kumuingizia pesa, lakini sio kuweza kudisi kwamba mtoto yuko pamoja na baba yake. Lakini ukiangalia posti ambayo ameiposti ni kwamba hajakataa mtoto kuondoka na Harmonize, lakini amezungumzia swala la kwamba anahitaji usalama zaidi wa Zuu kuweza kulelewa kiusalama, lakini pia ameogopa kushikwa shikwa sana. Wengi tunafahamu kwamba mtoto anapokuwa mdogo hapaswi kuweza kushikwa shikwa na mikono ya watu mbalimbali, pengine inaweza ikamletea madhara na afya ikadhoofika, tukaanza kujiuliza ni nini, lakini ni vitu kama hivyo. Bwana, sasa sisi tunataka kuweza kusikiliza komenti yako kuhusiana na hiki ambacho mtu mzima Harmonize amekifanya. Je, unahisi kwamba Harmonize kuondoka na Zuu pamoja na Kajala na Paulina pasipokuwa na kuweza kuondoka na mdada wa kazi ambaye anamfahamu, pengine angeweza kumshauri Paulina nani Kajala angeweza kumshauri Harmonize kuhusiana na mtoto, tuondoke na mwanadada wa kazi, ili yeye ndo anafahamu kwamba anakula nini, kwamba yeye akiumwa ndo anajua kwamba ni wakati gani pengine anaweza kupata dawa, lakini Harmonize hakufanya hilo mpaka kumpelekea mwanadada Nana Shamte kuweza kuongea. Je, wewe kama shabiki wa mtu mzima Harmonize unaona kile ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize ni sawa? Lakini pia unaweza ukazungumziaje kuhusiana na sakata hili la mwanadada kuweza kuzungumzia endapo Watu wengi wanaweza kumshushia lawama kwamba pengine ni wivu ambao unampelekea kuweza kuona kuweza kujibu ni vitu kama hivyo na kuweza kuposti komenti kali katika ukurasa wake wa Instagram ambayo pengine watu wengine wameweza kuidisi kiupande wa pili pia, na si swala zuri la kuweza kuweka mambo ya kifamilia hadharani. Sasa wewe shabiki wa Harmonize unaweza kutushushia komenti yako hapo chini kuweza kutuambia kwamba ni namna gani una feel baada ya kuona hiki ambacho kimetendeka. Bwana, jina langu naitwa Ramadhani Ngore, ukiniita matatizo sio mbaya, na hii ni Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kubonyeza kuweza kukutana na kengele kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni. Bwana.